Karibuni kwa LIVINGWORD na Pd Leo Ndambuki. Bwana amefufuka kweli kweli, aleluya! Utukufu na ukuu unaye hata milele na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo ni Dominika ya Pasaka. Kristo Yesu, jua la haki, mwanzo wa maisha mema. Sherehe ya ufufuko wa Yesu Kristo ni chimbuko la adhimisho yoyote katika mwaka wa liturujia. Tunaalikwa na Mama Kanisa kufurahi na kushangilia ushindi dhidi ya shetani, dhambi na mauti kama anavyoimba msaburi. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na tuimbe aleluya, aleluya. Mungu amewafungulia mlango wa milele kwa njia ya Kristo Yesu aliyeshinda mauti. Basi kwa sherehe hii ya Pasaka wa Bwana tunaalikwa tuweze kujua tumeitwa, tuweze kuona, kuamini na kutangaza na kuwa mashahidi wa habari njema. Habari njema ni kwamba yule Yesu aliyepata mateso mengi akafa, amefufuka kutoka kwa wafu, na ni kwamba kama Kristo angefufuka hakuna ambaye angeweza kufufuka tena. Kifo kingekuwa mmiliki kamili wa hatima ya watu wote. Kama Kristo angefufuka, tusingekuwa na wakati ujao kwa yeyote. Kifo kingekuwa mwisho na mwisho. Mauti imeshindwa kwa ufufuko wa Kristo, kwa sababu Kristo alikufa, lakini hakubaki kaburini. Alivunja mzunguko wake na mabaya yote, na hatimaye akamaliza yote ambao yanafunga mwanadamu, dhambi na mauti, ili tupate mwamko mpya, maisha mapya katika Kristo. Ikiwa Kristo angefufuka, matunda ya kuhubiri yangekuwa bure, wakati ungepotea bure. Lakini alifufuka, na ndiyo sababu tuko na furaha, tuko na matumaini ya kwamba tumesimama na Kristo, tumekuwa viumbe vipya katika ufufuko wake. Aleluya, aleluya, ndio wimbo wetu wa kipindi hiki cha Pasaka, tunapomshangilia ule Yesu aliyeshinda mauti na dhambi. Somo letu la kwanza latoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34, 37 hadi 43. Hili somo ni hotuba ya Mtume Petro kwa wapagani waliokuwa wakijiandaa kupokea ubatizo. Ni hotuba hii ni ufupisho wa mafundisho yote ya Kristo. Petro anaonganya mafundisho yake katika sehemu nne kuu. Na ni katika sehemu hizi anataja matukio makuu katika maisha ya Yesu Kristo, kwamba Yesu alikuwa mtu kweli kama sisi, isipokuwa tu hakuwa na dhambi. Yesu alienda huku na huku akifundisha habari za ufalme wa Mungu, akiponya wagonjwa na kutenda mema. Vile vile Yesu ni mjumbe wa Mungu ambaye watu wake hawatakubalika, hivyo walimtesa, wakamtundika msalabani, wakamuua. Lakini Mungu alimfufua siku ya tatu ili kuthibitisha na kudhihirisha utabiri wa manabii wake. Mitume na wafuasi wa Kristo ndiyo mashahidi wake wa kweli, kwa kuwa waliishi naye, walikuwa wanakunywa naye, waliyasikia mafundisho yake, na aliwatuma waende wakafundishe kile walichokisikia. Sisi wenyewe tumeshuhudia haya kupitia ubatizo wetu. Tumeitwa ili tuweze kuvua utu wa dhambi na kuvaa utu upya wa Kristo mfufuka, ili tuweze kuwa mashahidi wake Kwa maneno na matendo tuweze kuyakemea yote mabaya, tuweze kumkana shetani, tuweze kuwa na ujasiri bila hofu wala uoga wa kumsema Kristo popote ambapo tupo. Ndugu zangu, tumempokea huyu Yesu mfufuka katika maisha yetu. Tumeshinda na yeye, tumemfahamu, anakaa nasi, ametualika tuweze kutenda yale mema. Ni mara ngapi ambao tunatekeleza wajibu huu? Ni mara ngapi ambao tunakuwa mashahidi wa mambo mabaya? Tunakuwa mashahidi wa uongo, wa vitina, mashahidi wa kuharibu familia za watu, mashahidi wa maovu. Tumeitwa tuweze kuvua utu wa kitambo. Na ndio sababu katika somo letu la pili, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 5 aya 6 hadi ya 8, tunaambiwa kwamba tusijisifu kuwa sisi ni wema, kuwa sisi ni wazuri, tusiwe na kiburi, kwa sababu chachu dogo yaweza kuchachusha doge zima. Vile vile ni mfano ambao Paulo anaotumia wa chachu, ambao inabadilisha kila kitu kinakuwa chachu. Kwa hivyo tunaambiwa tuache yale ya kitambo, tuweze kuyaacha yale ya kale, tuache chachu ya uovu na ubaya, ili tuweze kufanya yale mema, weupe wa moyo na ukweli. Kabla ya kula mwana-kondoo wa Pasaka, Waisraeli walitoa chachu yote ya zamani nyumbani mwao, kujipatanisha, ishara ya kujipatanisha kwao na Mungu, kujipatanisha wao wenyewe. Tendo hili ni alama ya kuacha maisha mabaya ya zamani na kuanza maisha mapya, maisha mema, maisha ya baada ya kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Ndipo hapo hapo nasi tunaambiwa tujisafishe, tutoe ile chachu ya kale, tupate kuwa donge jipya, kama vile tunavyotiwa neema na huyu Yesu Kristo. Maana ya Pasaka ni kutolewa utu wa zamani na kumvaa Kristo. Ni mara ngapi ambao tunashindwa kufanya hili? Kwa sababu ni mfano wa kwamba tuweze kuyaacha yale ambayo sio mazuri. Mwanga wa Kristo umetumulikia katika maisha yetu, na ndiyo sababu usiku wa mkesha tuliwakisha mshumaa, tukaongozwa na mwanga wa Kristo. Hatuko tena katika giza, hatuko tena katika dhambi, tuko katika mwanga wa Kristo. Na hapo hapo ndio tunaambiwa yale ambayo tulikuwa tumeyafunga tukisema tunataka kuyaacha, tunapaswa kuyaacha kabisa. Kama kulikuwa ni vitina, kulikuwa ni kuharibia watu majina, kulikuwa ni kutenda dhambi, kulikuwa ni kuwasumbua watu wengine. Kuna mengi ambayo hatuwezi kuyataja. Ulikuwa haukuwa baba mwema, haukuwa mama mwema, haukuwa unapenda watoto wako, haukuwa unapenda mzee wako ama mke wako. Basi haya yote ambayo hayakuwa mema ulikuwa unayafanya, tunaambiwa tuyaache. Hiyo ni kuacha hiyo chachu ambayo tunajua hiyo tendo moja ambalo ulifanya vizuri linaweza kukuharibia sifa zako. Ndio hiyo hiyo ambayo tunaambiwa tuiache, tuitupe nyuma, tuweze kuungana na huyu Yesu mfufuka ambao ameosha mioyo yetu, ameosha fikra zetu, ameosha maisha yetu. Haya yote tunayafanya kwa sababu tuko na ushahidi katika Injili ya leo. Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya kwanza hadi ya 9.
Ushuhuda na utu wa zamani ambao tunaambiwa tuvue ni kwa sababu siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini bado alfajiri, akakuta kaburi liko wazi. Ile kitambaa iliyofunga kichwa cha Yesu imesongwa songwa upande mmoja, na zile nguo zingine alizokuwa amefungwa nazo ziko upande ule. Akakimbia na akawapasha habari huyu Petro na yule mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu. Wakakimbia, yule mwanafunzi akafika huko kwanza, lakini Petro akafika akimfuata, akaingia ndani, na hapo ndio yule mwanafunzi mwingine akaweza kuingia, akaona, akasandiki. Ni ushahidi wa wazi, kaburi liko tupu, vitambaa alivyolalia vimewekwa kando, jiwe lililokuwa limefunga aliko. Wainjili wote wanne wanatuambia kwamba kaburi ni tupu na Yesu aligunduliwa, na hili liligunduliwa kwanza na wanawake. Mwinjili Mathayo sura 28 aya ya kwanza hadi ya pili anasema Maria Magdalena na yule Maria mwingine walienda kaburini asubuhi mapema siku ya kwanza ya juma. Na katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya kwanza anasema baada ya Sabato kuisha, Maria Magdalena, Maria mama wa Yakobo na Salome walikwenda asubuhi mapema. Walipofika kaburini, wakuta jiwe limeondolewa na kaburi liwazi. Katika Injili ya Luka sura 24 anasema wanawake walienda asubuhi na mapema kaburini siku ya kwanza ya juma, wakuta jiwe limeondolewa. Na hivyo ile Injili ambayo tumeisoma leo, Injili ya Yohane sura 20 aya ya kwanza, siku ya kwanza ya juma Maria Magdalena alienda asubuhi na mapema hakuta kaburi liwazi. Katika jamii ya Kiyahudi ya karne ya kwanza, wanawake hawakuweza kuwa mashahidi wa kisheria. Katika Injili zote tunaona mwanamke anashirikishwa katika kazi ya ufuko na kwenda kuwa mashahidi wa ufuko kwa mitume. Kuna jambo muhimu la kufahamu hapa. Yesu alifuka siku ya kwanza ya juma. Kwa Wayahudi ni siku ya Jumatatu. Kwa Wakristo walianza kuiita siku ya Bwana ama Dominika. Siku hii ikiwa muhimu sana na kuchukua nafasi ya Sabato ya Kiyahudi. Kumbuka siku ya Sabato ambao wote walikuwa wanapaswa kuiangalia na kuiheshimu. Na hii ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma ambapo Mungu aliumba mwanga. Mungu akasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 3 hadi ya 5, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona ya kuwa nuru ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza usiku. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Kristo basi ni mwanga mpya na jua la haki. Katika siku hii ya kwanza ya juma, maisha yanaanza upya. Mungu anaanzisha historia mpya ya maisha ya mwanadamu. Yesu Kristo amefufuka, kifo akitutawali tena. Kwa sasa tunao mwanga wa Pasaka. Kwa mwanga huu giza aliwezi kututawala tena. Sisi ambao wakati wa vijilia tuliingia kanisani katika hali ya giza, kisha mwanga ukaonekana, ni mwanga wa Kristo unaomulika maisha yetu. Basi kama vile huyu Maria Magdalena alivyokuwa na upendo kwa Yesu, ndivyo hivyo mimi na wewe tunaitwa tuweze kuwa na upendo huo kwa huyu Yesu mfufuka. Yeye ni kielelezo katika maisha yetu. Basi ni mara ngapi ambao umekuwa mwepesi na ukawa na upendo kwa Yesu? Yule mwanafunzi aliyempenda Yesu sana aliweza kukimbia.
Yesu alimpenda huyu mwanafunzi, hatuambiwi ni jina lake, lakini akaweza kukimbia zaidi kuliko Petro. Na sisi tunapaswa kukimbilia ukweli, tunapaswa kumkimbilia Yesu Kristo katika maisha yetu. Basi kwa nini tusiweze kukimbilia sakramenti za kanisa? Kwa nini usiweze kukimbilia kupokea Ekaristi? Kwa nini usiweze kuwa mwepesi wa kusali? Kwa nini usiwe mwepesi wa kusamehea watu? Kwa nini usiwe mwepesi wa kutenda yaliyo mema? Kwa nini usikuwe mwepesi wa kuelekeza watu? Kama tunampenda Yesu na yeye tunajua anatupenda, basi tumkimbilie ili tuweze kuwa mashahidi wa ukweli. Sisi ni wapendwa wa Mungu, tu watoto wake. Anatupenda kama vile alivyopenda huyu mwanafunzi. Ndugu zangu, na sisi kwa sababu Mungu anatupenda akatupatia mwanaye Yesu Kristo, tunapaswa kumpenda huyu Yesu sana. Tunapaswa kufanya urafiki wa ndani na yeye. Yeye ndiye tegemeo letu. Ndugu zangu, wakati ambao tunaadhimisha hii Pasaka, tunakumbushwa tufanye mambo manne makuu. Jambo la kwanza, tuweze kumpenda huyu Yesu Kristo. Jambo la pili, tuweze kukimbilia kufanya yaliyo mema. Jambo la tatu, sisi wenyewe tuweze kuwa mashahidi na tuache utu wa zamani, tuache matendo yale ambayo mpendezi Mungu, tuweze kuweka utu mwema, tuweze kusafisha maneno yetu, tuweze kusafisha na matendo yetu. Alafu jambo la nne, tuwe mashahidi kwa yale yote Mungu ametutendea katika maisha yetu, na bila shaka tutaweza kuona mwanga wa huyu Yesu mfufuka aliyekuja katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Mungu, umetufungulia mlango wa milele kwa njia ya mwanao wa pekee aliyeshinda mauti. Tunakuomba utujalie sisi tunaadhimisha kufuka kwake Bwana wetu, tufuke katika nuru yako kwa kufanywa wapya na Roho wako. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na ambariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Pasaka njema. Aleluya, aleluya.